Kuwapongeza na niwahakikishie kwamba marekebisho mengi yamezingatia na schedule zinazokuja, Mheshimiwa, zinazidi kuboresha. Tutazidi kuzisoma wakati wa vifungu bila kupoteza muda, mimi uniruhusu niendelee. Lakini pia ulihoji Mheshimiwa Ahmad Rashid na waheshimiwa wabunge wengine, mlihoji kwamba sheria hii itahalalisha mikataba ya madini na gesi iliyopo sasa. Mheshimiwa Ahmad, katika dunia ya utawala bora, na najua watu walioko nje labda kwa makusudi tu wataamua, na waliokuja kuleta mawasilisho yao hapa na wadau wote katika jambo waliolipinga sana ni kuhakikisha kwamba sheria hii haiendi kuathiri mikataba iliyokuwepo. Wote wadau hao wanaoitwa Tanganyika Law Society, Mheshimiwa Spika, iko hapa, wamesema sheria hii ikitungwa isiathiri masharti ya makataba iliyopita. Ingawa sisi tungetamani kama serikali iathiri, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tunadhani tulipatana, lakini tunataka kufanya mabadiliko, lakini katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuzuia kutunga sheria inayokwenda retrospective. Kwa hiyo tukisema hapa maana yake tunakwenda kinyume na jurisprudence. Jurisprudence ni sayansi ya sheria. Kwa hiyo utamshangaa mwanasheria anayesema oh, sasa hii sheria kwanza tupitie mikataba turekebishe, kwa hiyo sheria lazima iseme kwamba mikataba ya nyuma itarekebishwa. Tumeisema kwa namna ambayo humu ndani inaruhusu kupitia na kuangalia kwa maafikiano ya mikataba ile ile. Hiyo halizuiwi. Na Mheshimiwa Spika, utakumbuka tulipotunga sheria ya madini ya mwaka 2010 tulikiweka kipengele hicho kwa namna ambayo imetusaidia kuendelea kupatana upya mikataba ile ya madini iliyokuwepo na mpaka royalty sasa inalipwa na makampuni. Kwa hiyo ni namna ile ile tumefanya na tumezingatia vile vile, lakini bila kuharibu misingi ya kisheria, misingi ya katiba na misingi ya desturi za mikataba duniani. Lakini Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie Mheshimiwa Ahmad Rashid kwamba mikataba yenyewe hiyo ina namna ambayo mkataba wowote duniani umewekewa namna ya utakavyoishi, umewekewa namna utakavyorekebishwa pale inapobidi, na umewekewa namna unavyoweza kufa mkataba wowote. Kwa hiyo mikataba ile sio kwamba ni misaafu. Mikataba ile ina namna yenyewe ndani ya mikataba ambavyo inaweza ikafa, ina namna ambavyo upande ambao hauridhiki unaweza ukafrustrate ile mikataba ipo. Kwa hiyo mikataba yenyewe ina namna ambavyo inajimaliza na kujiua. Kwa hiyo hatujapoteza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bado tuna fursa hata kupitia kwenye mikataba yenyewe kuirekebisha, na tumefanya hivyo kwenye mikataba ya madini. Kwa hiyo sheria hii hatuwezi kutunga an awkward law ikawa inasema kuanzia sasa baada ya sheria hii basi itakuwa mikataba yote imefutwa. Maana yake ni nini? Tukitunga leo sheria hata kama ni ya makosa ya jinai, maana yake waliokosa miaka ya zamani wenyewe tukawafunge upya. Lakini tumetoa fursa ya kwamba lazima kutakuwa kuna mwanya wa kuangalia kupitia kwenye sheria hii, na tumeweka kwenye savings provisions kule tumeweka namna ambayo inaturuhusu kwa kiasi fulani kuweza kupitia namna ya kuboresha mikataba ile. Lakini pia kwenye mikataba yenyewe kule kuna namna ambayo unaweza tukatoka na kupatana upya kama tulivyofanya kwenye mikataba ya madini. Kwa hiyo jambo hili lisiwape shaka Watanzania. Kwanza, katika mikataba iliyopo ya gesi na mafuta ambayo ipo, ambayo imewekwa hapa kwa spika, mikataba mingine imewekwa hapa kwa spika, na wanaodai wanataka uwazi wa mikataba wameshaisoma na kuipitia, hawajawahi kuja na kitu specific kwamba hiki hapa tukirekebishe, hawajawahi kuleta. Na pengine fursa hii ambayo wamekimbia hapa ingekuwa nzuri ya kuyasema hayo, lakini wamekimbia, hawatendei haki wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Chenge amezungumzia swala la ushiriki wa Watanzania wa kupata leseni, yani Watanzania wenyewe, yani Mheshimiwa ana Makinda hapo, wewe ukitaka leseni ya kitalu upewe leseni hiyo. Lakini the underlying principle tuliyoiweka kwenye sera, Mheshimiwa Spika, tumesema rasilimali hii ni mali ya Watanzania kwa ujumla wao, na kwa kupitia kampuni yao ya mafuta yani TPDC itaangalia rasilimali hii kwa niaba ya Watanzania. Na tukasema mtu yeyote, iwe kampuni ya nje iwe kampuni ya ndani, akitaka apate leseni lazima ashirikiane na hiyo kampuni yetu ya mafuta ambaye TPDC, ambaye yenyewe inaenda maslahi mapana ya Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, wasiwasi wangu kama tutasema Mtanzania Aruhusiwe kupata leseni, na tumesema mara kwenye sheria tumesema leseni zote, Mheshimiwa Spika, itapewa TPDC. Kampuni yoyote inayokuja kutoka nje au ndani itakuja kushirikiana na TPDC kama mkandarasi, kama mtu wa ubia, kama mtu wa ushirikiano, ili wawekeze, manake wenzetu wana teknolojia, lakini pia wana fedha. Lakini hata kama ni kampuni ya Kitanzania inataka na yenyewe ije ishirikiane na TPDC. Ikishirikiana na TPDC, sasa tuna uhakika kwamba rasilimali yetu inalindwa na chombo ambacho wote tumekubaliana. Lakini Mheshimiwa Spika, kama mtaniruhusu mie Simbachawene nipate leseni mimi hapa, na mimi nawaambia hata waziri wenu siutaki, naweza nikamwambia kesho mimi niruhusu nichukue kitalu hiki kimoja tu. Nikishachukua kile kitalu kimoja, ndio nitakaporuhusu yale makampuni yaje yashirikiane na mimi, TPDC tumeiweka pembeni, niambie mimi hapa kama Simbachawene naweza nikashika maslahi ya Watanzania nyumbani kwangu? Watu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kwenye jambo hili. Tuwe wa kweli kwenye jambo hili, Mheshimiwa Spika. Yaani wewe Spika unaweza ukasema tukupe kitalu wewe ushirikiane na makampuni ya huko nje, halafu ndio iitwe Watanzania wanashiriki katika sekta. Mimi naamini Watanzania wanashiriki katika sekta kwa kushirikiana na yule Mtanzania namba moja ambaye ni TPDC aliyeshika maslahi ya Watanzania kwa umoja wetu. Sasa kama mimi au wewe Mheshimiwa Makinda, Naibu Spika, hivi umesema unataka kwenda kupumzika, unataka kitalu, wewe nenda kaongea na TPDC. Mtashirikiana, utapata ubia wako pale na utafanya na utafanikiwa na utakuwa biashara. Mheshimiwa Spika, tunayo kampuni ya Kitanzania ambayo imeweza na sasa hivi ina mafanikio makubwa, inaitwa Swala Energy. Swala Energy imeweza na ni kampuni ya Watanzania na sasa imejisajili katika soko la hisa na imepata hisa nyingi sana na inaendelea vizuri na ni Watanzania na imeshiriki. Je, huo sio ushiriki wa Watanzania? Kama ni kampuni ya Kitanzania imeingia katika ubia ya TPDC, lazima huo nao uhesabike kama ushiriki. Mimi naomba sana, hili jambo wakati mwingine linachukuliwa kama siasa, linachukuliwa kama ni jambo la kipropaganda hivi, lakini dhamira hii njema sisi ambayo tunaifanya leo ya kuweka mfumo huu, wenzetu nchi za jirani sitaki kuzitaja kwa sababu si vizuri kwa nafasi yangu, lakini nchi za wenzetu walifanya mfumo huo, wameingia kwenye matatizo makubwa, wamebakia matajiri ni wachache tu, na ziko karibu na kila siku ni vurugu kwenye nchi hizo, kwa sababu walipopewa vile vitalu watu wachache wakashirikiana makampuni ya nje, wakawa wao ndio matajiri na familia zao, na wengine wote wakabakia masikini, na lugha zilikuwa hizi hizi za ushiriki wa Watanzania. Ushiriki wa Watanzania ninaouelewa mimi na ambao Mheshimiwa Spika tumeusema kwenye sera ni ule ambao tunashiriki kwa umoja wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nirudie kusema na naomba ninukuu Mheshimiwa Spika katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo iko bado huru, iko bado inatumika mpaka sasa. Kifungu cha 9 cha article number 9 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 imeeleza lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea na kuendelea. Sasa ikaja vipengele vyake ikasema, kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha, na visoma vile ambavyo vinahusu na rasilimali. Mheshimiwa Spika, inasema hivi C, kwamba shughuli za serikali zitatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine. Kifungu cha D, Mheshimiwa Spika, kinasema kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kupangwa kwa ulinganifu na kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, kifungu cha I kinasema kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha J cha article 9 kinasema, hiki ndio chenyewe, kinasema hivi kwamba shughuli za uchumi haziendeshwi kwa njia zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali au njia kuu za uchumi katika mamlaka ya watu wachache binafsi. Hii katiba bado ipo, na ndiyo maana katiba hii ni katiba ambayo inatugaidi sisi katika kutengeneza sera tuliyoitengeneza, na katiba hii ndio inatugaidi sasa katika kutunga sheria hii. Hatuwezi kwenda vinginevyo. Lakini ushiriki ninaosema na unaosemwa na sheria hii, Mheshimiwa Spika, ni ule wa Watanzania na wageni Kushirikiana na National Oil Company ambayo ni mali ya Watanzania wote. Tutampeleka CAG atakagua, tutakuja kuhoji hapa bungeni, tutajadili kama TPDC inafanya kazi yetu sawasawa, tutachukua hatua kwa wataalamu wake, lakini sio kuweka eti kwa maana ya Watanzania kuiweka mikononi mwa mtu mmoja halafu akawa anakuwa kwa niaba ya Watanzania. Tutakuwa hatutendi haki, lakini pia tutakuwa tumeenda kinyume na katiba.